Bado tunaendelea kukusanya tena maoni tofauti tofauti kwa wananchi, maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Na sasa timu ya 4A9 inapita mtaani katika bonde hili la Kilombero kukusanya maoni ya wananchi kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Na hapa nipo na moja kati ya mwananchi ambaye tazungumza naye, naye atakwenda kutuambia maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Kaka, habari?
Safi safi.
Tungependa kufahamu majina yako.
Naitwa Kasim Matola.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Mlabani hapa Ifakara.
Ni mkazi wa Mlabani. Na hapa Mlabani vipi? Umejenga au umepanga tu?
Hapa mimi nimepanga tu.
Kiuhalisia ni mtu wa kutokea wapi?
Ni hapa hapa. Ni hapa hapa tu Ifakara.
Ni mwenyeji kabisa wa Ifakara
Ni mwenyeji kabisa Ifakara.
na upo na familia hapo huko ulikopanga?
Nipo na familia.
Sawa. Ningependa kufahamu sasa na wewe kama Mtanzania, kama mwana Ifakara, kama mwana Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa ya 4A9 naifahamu kupitia matangazo, lakini kwa muda mrefu kidogo. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitangaza sana dawa hii ambaye nilikuwa namfahamu kwa jina kama Mpapai, na kwa sasa hivi ndo kama hivyo ninavyopata maelezo kupitia kwa Msigwa, ndo iko hivyo.
Kutokana na kuifahamu kwa kuisikia, je, una kipi cha kumshauri T.R.Msigwa kuhusiana na dawa ya 4A9?
Ushauri wangu kumshauri T.R.Msigwa kupitia dawa ya 4A9, kwa maana kwamba ili matangazo yaruke zaidi, matangazo yanatakiwa yawekwe sana kwenye matamasha kama michezo, kwa sababu ukiweka michezo labda kuna mashindano fulani, unaweza ukawa unaandaa jezi, unaweza ukagonga nembo yako, unakuwa kama mdhamini wa hiyo ligi. Na kwa sababu katika swala la michezo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi sana, kwa hiyo unaweza ukatangaza vizuri sana juu ya dawa hiyo 4A9.
Sawa, timu ya 4A9 inapita inakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Je, wewe kwa uzoefu wako ushawahi kuona kuna timu nyingine yote ambayo inapita kukusanya maoni tofauti na timu ya 4A9 ya T.R.Msigwa?
Hapana, sijawahi kuona ikapita.
Kwa hilo sasa una kipi cha kumwambia T.R.Msigwa?
Na kitu ambacho nachopenda nimwelekeze Bwana T.R.Msigwa kwa hiki ambacho anachokifanya kupita mtaani na kuchukua maoni ya wadau, anafanya jambo jema sana, na kwa maana kwamba hata wale watumizi wa hizi dawa wanakuwa wanatumia, hata kuna wengine labda wanakuwa wanahofia, wanataka kujaribu kutumia lakini wanashindwa. Kwa kupitia hivyo wanaweza kupata uhakika zaidi kwamba hii dawa ikawa ni nzuri, na wanaweza kafata na wakafahamu, wakaulizia wapi inapopatikanika, na wakaja labda kutoa maelezo yao na kipi vitu ambavyo vinavyowasumbua katika miili yao, watakuja kupata tiba hizo.
Wewe kwa upande wako hauna labda jirani au wewe mwenyewe au ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Kwa jirani au mimi mwenyewe bado sijawahi kusikia wala kuona bado.
Sawa, cha mwisho sasa ambacho unachotaka kuwaambia Watanzania lakini T.R.Msigwa kwa ujumla.
Kikubwa nachotaka kumwelekeza Bwana T.R.Msigwa, kwa maana kwamba azidishe juhudi na matangazo ya kutosha kama kwenye vyombo vya habari, kwenye media humu. Kwa hiyo inasaidia sana, na sasa hivi watu kama katika media, ili matangazo yao yanafika kwa muda mwafaka kwa wananchi, ni zaidi matangazo yake yanatakiwa atumike sana kwenye kipindi cha michezo, kwa sababu watu wengi wanafuatilia sana michezo. Kwa hiyo ukiweka matangazo yako kwenye muda ule ambao matangazo ya michezo, kwa hiyo hata matangazo yako pia watu watapata nafasi ya kuwasikiliza zaidi.
Sawa, mi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa kuhusiana na dawa ya 4A9.
Asante.